Tutasoma sura ya 37 ya kitabu cha Ezekiel. Sisi tulisomewa fungu la 7, ila utasoma sura nzima. Ilikuwa ni wakati ambapo taifa la Israeli lipo katika shida kubwa. Watu wa Mungu kabisa wameingia kwenye changamoto kubwa. Unajua, usije ukafikiri kwamba kwa kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaepuka changamoto. Zitakuwepo, lakini msaada utakuja kwa wakati. Haleluya. Usije ukaanza kusema sasa mimi namjua Mungu, mimi nimeenda vizuri na Mungu wangu, inakuwaje leo shetani anitese? Nisikilize, usikubali kwamba shetani akamate akili yako. Taifa lilikuwa ni la Mungu, ni watu wa milki ya Mungu, lakini walichukuliwa wakaenda utumwani. Siku moja wakalalama, wakasema kila kitu chetu kimeharibika, tunaona tuko kama mifupa mikavu, tena mikavu sana, ambayo haina namna yoyote, haina tumaini ndani yake, maana wamechukuliwa utumwani. Nilikuwa naangalia Ezekiel 37, anasema walioanza kulalamika ni wale ambao wenzao walianza kurudishwa, wakarudi katika nchi ya ahadi, lakini wao wakabaki. Unasema maana yake ni nini? Umewahi kuona mwenzako anajibiwa maombi, wewe umeachwa pale pale? Hakuna kitu kigumu kama hiki. Tena nikwambie nafuu, wewe mshiriki unanitazama, wewe unaniangalia, wewe una nafuu kuliko wachungaji, kuliko mimi nayeongea na wewe. Nafuu yako ni kubwa kwa sababu kuna wakati sisi tunamuombea mtu mwenye shida kama ya kwetu, alafu anajibiwa, we muombaji hujajibiwa. Mimi yalinikuta, tunatafuta ada wakati nataka kurudi Bugema, sina ada. Alafu anakuja mtu mmoja anasoma chuo cha uhasibu CBE wakati huo. Tunaendesha uamsho mahali, amenifuata, ananiambia mchungaji, nimekuja nataka niongee na wewe kidogo. Nikamwambia unasemaje? Anasema nahitaji uniombee. Nikamwambia nini? Na shida ya ada. Moyoni nataka kusema ungejua na mimi na shida kama hiyo hiyo, lakini sasa tusiambiane wenye shida. Sasa unasema nimefanya kila namna, mtu wa Mungu, nimekwama, kila nachogusa hakiendi, lakini nimesikia msukumo mkubwa moyoni mwangu, nikasema nije angalau nikuone. Nakumbuka nilikuwa niko Tabata pale, Tabata Bima. Kaingia kwenye ofisi ya mchungaji, nikamwambia tupige magoti tuombe. Tukashikana mikono namna hii, nikasema Baba Mungu wa Israeli, mtoto wako huyu ana shida ya ada. Na hapo Mungu anakupima kwamba unaweza ukachomekea na ya kwako au maana unaweza ukajikuta unasema Baba, lakini na mimi pia usinisahau Mungu. Nikamwambia Yesu, mtendee muujiza arudi chuoni. Tenda. Nikaomba kwa dhati, kwa moyo. Kumbe na ule moyo wa ziada nataka kusema Baba, lakini si unaelewa. Kwa jina la Yesu, amina. Ile bwana kaondoka. Alikuwa ni kijana anatokea familia ambayo ni duni, anasomeshwa na mjomba. Mjomba anafanya biashara za kuuza maji, amekwama, alifiwa na wazazi wake wote wawili. Anafuta machozi pale, amenyanyuka, anafuta machozi, anaambia mchungaji, leo umeweka tumaini jipya ndani ya moyo wangu, naondoka nikijisikia mwepesi, naamini Mungu amenitendea. Akaondoka. Wakati anaondoka, anatoka kwenye ofisi ya mchungaji, najaribiwa na mimi kurudi kwenye magoti, nimwambie Mungu, na mimi ondoa huo mzigo moyoni kama ulivyomuondolea huyu. Anaondoka, anatoka, mimi namtazama. Umewahi kumsindikiza mtu kwa macho? Unamuona anavyotokomea, unasema natamani huo mzigo ulioondoka na mimi uondoke pia. Akaondoka kabisa. Nikaendelea na uamsho pale Tabata, naendelea na uamsho. Siku ya Ijumaa niko ndani pale nashangaa nakuja, analia tena machozi. Nikasema sasa si tumemaliza? Analipi? Anasema pastor, kaa nikwambie kitu. Nikamwambia haya. Anasema Mungu wako ni wa ajabu kabisa. Maajabu yake. Anavuta paying slip, anaambia unaona nimelipa ada yote. Unamtazama unasema na mitarehe zimekaribia.
Lakini sina namna. Na nikwambie, Mungu hakunijibu kwa wakati, mpaka tarehe zilikuja zikapita, mpaka niliamua kurudi chuoni nikiwa sina chochote kwa imani. Na sio kwamba nilijibiwa niliporudi chuoni pale pale, hapana. Nilisoma kwa kuchomekea. Wakati huo unapata message za wengine ambao mliwaombea kwenye box la maombi, Bwana amewajibu, mpaka unarudi unasema, Mungu, hivi ya kwangu imekakaaje? Wana wa Israeli ambao nawasema hapa wanasema sisi tumekuwa mifupa mikavu, tena mikavu sana. Ezekieli anasema nilipokuwa nimetulia namna hii, naongea na wewe ambaye umeomba sana, ndiwe naongea na wewe. Naongea na wewe ambaye umeomba sana kwa ajili ya dhambi fulani, unajaribu kuishinda, lakini kila unapoendelea kuomba ni kana kwamba imekukamata, inarudi pale pale mpaka imefikia kiwango. Wewe ndiye naongea na wewe, mpaka imefikia kiwango saa nyingine ukipiga magoti ili kuomba unasema hivi, Mungu si ataona kama ninamdharau hivi, maana imekuwa ni kile kile tu. Na shetani anachukua kigoda chake, anakuja kukaa karibu na wewe, anakusomea, anasema acha kuomba, maana kama ni kumwambia kuhusu hiyo dhambi ulishamwambia sana, msamaha umeomba mpaka imeshakuwa too much. Mwisho unajikuta badala ya kuendelea kuomba kusema hey, Mungu nisamehe, nisamehe, unabaki tu kusema Mungu ayajua mawazo yangu, kwa jina la Yesu amina. Unanyanyuka unaondoka. Wewe ndiye ninayeongea na wewe. Yaani leo naongea na watu ambao una jambo ambalo limeshindikana kabisa. Ezekiel anasema wakati nipo, Bwana akanitoa katika mwili, akanichukua katika roho. Sikiliza, mwili ni hardware, lakini roho ni software. Kana kwamba Mungu anamwambia Ezekiel, kabla hujaona mambo yamekamilika ukayaona kabisa, lazima uyaone kwanza katika ulimwengu wa roho, ndipo utayaona yakikamilika katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Unasema pastor, unamaanisha? Ninamaanisha hivi, kabla hujaona ukiwa umeshinda ile dhambi, jione ukiwa umeishinda kabla hujaishinda. Inaingia akilini hiyo? Mliwahi kusikia kisa cha bwana mmoja ambaye alikuwa amepanga foleni kwenda kubatizwa, na yuko pale kwenye foleni, ni mtu kama wa saba hivi, akachomoka pale pale kwenye mstari wa ubatizo, na kuna mashemasi wako makini kumuona mtu aliyechomoka kwamba anaenda wapi. Akawahi kwenda kwa mchungaji kwenye kisima wakati sio zamu yake ya kubatizwa. Kidogo mashemasi waambie, rudi wewe ni namba 7. Naomba niongee na mashemasi kidogo. Unajua wakati mwingine mashemasi hawako makini, mtu akiondoka kwenda kumwendea mchungaji. Mmenielewa eh? Sijui mmenielewa eh? Anaweza akatembea akafika hapo, wamefanya nini? Na kweli mtu akaondoka huyo huyo mpaka anapita anapita, watu tu wamemwangalia, akaingia kwenye maji. Sasa je, kama anataka kumkandamiza pasta kwenye maji? Akafika pale, mchungaji naye akashtuka na shangaa, mbona huyu mtu amechomoka? Kufika pale kwa pasta akamwambia, uzuri akaongea kistaarabu, akasema, pasta samahani, nataka nikwambie kitu. Akasema sawa. Labda kuna jambo lake anataka aliweke sawa kabla ya nini? Ya ubatizo. Sije ukashangaa unabatiza mtu ana hirizi mwilini. Mchungaji akatulia kidogo, akaenda akamnongoneza, akamwambia pasta, mtu wa Mungu, nimejitahidi, niko kwenye foleni ya kubatizwa, lakini nimejitahidi pale nilipo, nimejizuia, nimejaribu kila namna, lakini hamu ya kuvuta sigara imepanda. Hapa nilipo najisikia hapa. Unajua wewe ambaye hujawahi kuvuta sigara huwezi kuelewa hadi ukutane na mtu ambaye amepambana na uvutaji wa sigara. Sasa pastor, unaona watu wananongonezana kwenye maji, foleni ya ubatizo imesimama, mchungaji naye anamnongoneza kwenye sikio, hataki mtu asikie. Na nikwambie, mtu wa Mungu wa dhati hapendi kumdhalilisha mtu kwa dhambi zake.
Ingekuwa mwingine, tangazo, tangazo, kabla hamjaamua kubatizwa mmalize mambo yenu kabisa. Mchungaji naye akamnongoneza akamwambia, yule mchungaji ninamkubali. Hey. Ngoja nishangae Kisukuma kidogo. Akamnongoneza naye akamwambia, hapo ulipo una fegi? Akamwambia ndio, haipo mfukoni, ila kabla sijaingia kanisani kuna moja nimeificha kwenye jiwe pale kwenye msingi wa kanisa kwa nje. Pastor akamwambia, kibiriti unacho? Anasema kipo, vyote nimeweka hapo. Akamwambia nenda kavute haraka haraka ya mwisho, alafu ukija wewe nitakubatiza wa mwisho kabisa. Kaa kule nyuma ili angalau upigwe pigwe na upepo, harufu ya sigara ifanye nini? Ukija kuingia hapa katikati watakusikia unanuka sigara, watakutoa. Na mimi nimedhamiria leo lazima nikubatize. Akasema pastor asante. Yule jamaa anachomoka namna ile, kuna watu wanataka kumfuata. Sasa mchungaji akasema, Shemasi, nisikilize. Mwache, njoo, we, Shemasi njoo we, mwache aende. Sasa mchungaji wa mtaa naye anakuja sema, mchungaji kwani kuna nini? Anaondoka sema, mwacheni, kuna kitu tumeongea mimi na yeye. Yule bwana akaenda akajibana mahali ambapo watu hawamuoni, akawasha fegi yake Sportsman king size. Akaanza kuvuta, akavuta, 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 akavuta vizuri kabisa mpaka ikafika mwisho, akaizima, akaacha hapo. Na sigara haina adabu, hata upige perfume. Akatii amri ya mchungaji alivyomwambia, akaja akawa mwisho huku nyuma kabisa, ametulia, lakini bado kuna watu walisikia harufu. Nikwambie, kwenye makanisa tuna wataalamu wa kunusa. Wao wanajua kila kosa limetendekea. Ukimuuliza vipi, anasema kwenye kwaya harufu ya kwaya sio nzuri. Kwa hiyo wataalamu wakasikia. Shemasi mmoja akawahi kwa mchungaji wa mtaa, akamwambia mchungaji, sikiliza, huyu bwana aliyechomoka namna hii huenda tu amemrubuni mchungaji, lakini alienda kuvuta, maana nasikia harufu kabisa. Akaona kama vile mchungaji amedharau hivi, akaona awahi kwa yule anayebatiza, akawasema yule mtu uliongea naye sijui alikuaga kwenda wapi, lakini harufu ni sigara kabisa. Mchungaji akamwambia muache hivyo hivyo. Yule mmoja akaanza kusema tu pale, mwenyewe anakiri baadaye, anasema nikasema wachungaji wa siku hizi bure. Baadaye yule jamaa anakuja, ndiye wa mwisho kabisa, anakuja kwenye maji pale. Pastor akamtazama vizuri, akamkumbuka. Wakati anakuja akamwambia umemaliza? Akamwambia mchungaji, nimepiga ya mwisho kama ulivyosema. Mchungaji akanyosha mikono anasema, fulani bini fulani, kwa vile umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mchungaji akakolezea, na kwa sababu kuanzia leo mwili wako wa dhambi unazikwa na dhambi zote na tamaa zake utaziacha kwenye maji leo. We mbatizo unaweza ukasema mchungaji usije ukamalizia kwamba na sigara. Asema nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Alivyomtoa nje yule jamaa, jamaa akafurahia, anatembea kwa ushindi. Huyu muhusika mwenyewe anashuhudia, anasema ile sigara ilikuwa ndio sigara ya mwisho. Hakugusa sigara. Lakini ukiongea na mtu mwingine anasema unajua hii sigara ni ngumu kuacha kuliko pombe. Na mimi nakwambia ni ngumu kwako, ila kwa Yesu ni rahisi kama kumsukuma mlevi. Rahisi. Ezekieli anasema kuna watu ambao wanasema Tumekauka kabisa. Akachukuliwa katika roho kwanza. Yaone mambo katika roho ndipo utayaona katika mwili yakitimia. Anasema nikaona bonde kubwa limejaa mifupa. Anasema ilikuwa mikavu, mikavu sana, ambayo huenda ukiivunja hii inatoa unga. Ndipo anasema neno la Bwana likaniambia, mwanadamu, toa unabii. Yaani maana yake tamka. Sikia, hakuna kitu kitakachoumbika bila kutamkwa. Maana hata Bwana alivyoanza kuumba alifanya nini? Alitamka. Anasema cha kwanza alimuuliza, hii mifupa inaweza kuishi? Anasema wajua wewe. Akasema sasa toa unabii, iambie hii mifupa kwamba kwa neno la Bwana mifupa hii itaungana na watasimama wakiwa ni jeshi kubwa. Kwa lugha nyingine, ona jeshi kubwa likiwa limesimama kabla ya kuona uhalisia. Unasema mchungaji, maana yake ni nini? Wewe ambao unasumbuliwa, nataka niongee na watu ambao wanasumbuliwa na addiction, urahibu, matendo yasiyofaa ambayo umeshindwa kuyaacha. Nisikilize. Jambo la kwanza kabisa, usiache kuja kanisani kwa sababu ya urahibu. Tunaelewana eh? Kwa nini? Shetani cha kwanza anachofanya ni nini? Kama wewe ni mrahibu wa matendo yoyote, naweka kwenye bracket, aina yote ya matendo unayojua ya urahibu yasiyofaa ambayo umeshindwa kuyaacha, shetani anachofanya ni nini? Nakwambia usiende kanisani, maana kule ni watakatifu na wewe hufai. Unasema siendi. Na ukifika pale kanisani siku hiyo, neno hata kama halikuhusu, unasema huyu pastor ana habari zako. Usimuona hata leo ameongea mambo ya warahibu. Unasema sabato ijayo sikai mbele. Nisikilize. Kanisani ni hospitalini. Haleluya. Wanakuja wagonjwa, njoo. Na ukija ukipiga magoti, mwambie Yesu, unajua kale katabia kamenishinda, shughulika na mimi. Haleluya. Haleluya. Ezekiel anasema nikaanza kutamka, nikaiambia mifupa, Bwana asema hivi, ninyi mtakuwa hai. Akatamka neno. Wewe tamka neno la uhai kwa mtoto wako ambaye umeona tabia yake haiko sawa. We mama unanisikiliza, we baba, acha habari ya kusema mwanangu huyu amenishinda. Kila unachomwambia hasikii. Hilo neno unavyolitamka linaenda kukusanya mifupa ya kutokusikia, inaendelea kujengwa kwake. Unasema huyu ameshakuwa cha pombe. Unasikia sentensi eh? Tena mwingine anaongezea anasema amemrithi babu yake kabisa na alikuwa mlevi hivi hivi. Hilo neno linakwenda kukusanya mifupa ya ulevi. Inaambia nenda kaikusanye, leta. Alikuwa anakunywa whisky peke yake. Awamu hii atakuwa anachanganya whisky, bia na konyagi. Sasa unasema mchungaji nifanyeje? Hey, muone mtoto wako akiwa ameacha pombe kabla hajaacha pombe. Haleluya. Haleluya. Nina ushahidi wa jamaa yangu. Na leo wakati niko hapo ndani nilikuwa na chat naye kwa mara ya mwisho, nikamwambia nina somo leo, natamani mwishoni niseme kisa chako, unaniruhusu? Akasema kiseme. Nimesoma naye na baadaye akawa anakunywa pombe sana, lakini anakunywa na kanisani anaenda. Wakati fulani akaacha. Nikakutana naye siku hizi haendi kanisani wakati huo. Nikamwambia kwa nini? Anasema nimejitahidi, lakini kuna siku niliingia kanisani nimekunywa pombe Ijumaa. Alienda klabu Ijumaa. Anasema kufika kanisani bado zile harufu zipo. Anasema wakati namsalimia shemasi akanivuta pembeni, akaniambia unanuka pombe wewe. Nikamwambia kwa hiyo ikawaje? Sema, nikamwambia hapana. Sema kijana, acha kunidanganya, huko ulikoamkia ndio tumelala sisi huko sana tu. Ehe. Anasema tangu wakati huo nikasema sikanyagi kanisani tena. Nikamwambia acha ujinga, nakupa kanuni. Huyo aliyekuambia hivyo kwamba unanuka pombe ni shemasi.
Na akakukemea hivyo, hata yeye kuna dhambi yake anapambana nayo, hatuijui. Tuko sawa sawa? Wewe hii ni ya kwako, pambana nayo, hakuna kusarenda. Usikubali dhambi kushinde. Sasa nifanyeje? Nikamwambia nenda kanisani. Sasa ikiwa Ijumaa nimeenda klabu, nikamwambia ukiamka saa 4 nenda. Anasema lakini kuna saa hangover inazidi, unajikuta saa 5 5 hivi naona aibu ibada. Nasema nenda, hata kama ibada imeanza nenda. Ila nakupa kanuni ifuatayo. Ukienda kunywa pombe, wakati umeshika glasi ya pombe, umechukua ile chupa unamimina kwenye glasi yako, ile pombe inene. Nikamwambia iambie maneno, acha kunywa pombe kienyeji. Mbona mnataka kunishusha mimbarani? Angaambia acha kunywa pombe kienyeji, ni ujinga. Sasa wewe jamaa yangu nakujua wewe mchungaji kabisa, nilitarajia hapa sasa hivi unaanza kunisomea mafungu. Nikamwambia we mtoto wa kanisani, PF ulipita. Kwata umepiga sana za Pathfinder wewe. Mpaka na idara kanisani ulishika. Wewe hujawahi kuwa mkuu wa vijana eh. Mafungu ya pombe huyajui. Nikusomee leo? Sikusomei. Mimi nakuelekeza sasa. Sema haya niambie. Nikamwambia ile ukifika tu ile chupa ukikamata hivi, unapomimina kwenye glasi, kabla hujaipeleka mdomoni, iambie pombe, katika wajinga duniani ni wewe. Na pombe ninakuambia leo, huwezi kuangusha mwanaume kama mimi kienyeji. Nimekukataa na ujinga wako na sikutaki. Alafu baada hapo kunywa. Kwa sababu tunaheshimiana sana, alitii. Siku ya kwanza akaenda akamimina, akainenea, akanywa. Alikuwa anapiga chupa za bia kama sijakosea. Ile jamaa alikuwa anacheza kwenye chupa kama 16 na zaidi hapo. Usishangae kuna watu vichwa vyao vina bendi 28. Kuna wengine ni bendi hizi. Mpe chupa moja au mbili, anapiga kelele mtaa mzima. Anakunywa zile, yuko kawaida kabisa. Anasema kila nikinywa nasema, kila nikinywa nasema. Sasa wakati ananishuhudia kile, ananiambia halo, unajua siku ulipokuwa unaniambia nilikuona kama unanitania, lakini wakati ninaondoka tunaachana pale Mwanza, anasema nilikuwa nasikia ile sauti inarudia maneno yako tena kwamba usinywe pombe kienyeji inene. Anasema nikaamua kufanya hivyo. Anasema siku ya kwanza chupa 12 kama kawaida. Anasema siku ya tatu nikajikuta nimeongeza, siku ya pili samahani. Siku ya pili anasema nikajikuta nimeongeza, nikanywa chupa nyingi. Nikasema haya maneno mbona yananiongezea kilevi? Anasema lakini cha ajabu siku ya tatu sikumaliza chupa mbili. Ikawaje? Anasema nikaona pombe inanuka. Kwa hiyo najikaza lakini inanuka. Anasema nikaendelea tena. Anasema nikajikuta sasa nina uwezo wa kwenda, kwa sababu bado natamani kwenda klabu na wenzangu. Anasema nikajikuta niko pale klabu, pombe inaletwa, nasikia kichefuchefu, ila kilichonipeleka ni kucheza mziki tu, lakini pombe sigusi. Anasema nimeenda mwezi mzima, wenzangu wananiuliza una dozi ya malaria? Kama kuna watu wakarimu ni walevi, mwenzao hata kama hana hela. Anasema mwishoni kabisa nikwambie, nilipogundua hii formula kwamba inafanya kazi, nikasema sasa ninahama kunenea pombe na kwenda kunenea klabu. Anasema nikatunga maneno yangu. Ananiambia ile ninafika pale kwenye klabu, nasema klabu, katika wauaji duniani wewe, na nakupa taarifa huniui, na we ni mbaya, sitakuendekeza. Hivi ninavyoongea na wewe leo hii, ni mwimbaji wa kwaya sauti ya 4. Haleluya.
Haleluya. Chunga mdomo wako, unajinenea nini? Acha kujilaani. Hiyo silaha usiitumie vibaya. Usikamate bastola na kujigeuzia kwenye kichwa. Askari shujaa hajipigi risasi, anapambana mpaka tone la mwisho. Haleluya. Acha kujiongelesha maneno yasiyofaa. Ezekieli akatamka, anasema, nami nilipotamka, anasema nikasikia sauti kubwa, anasema kelele, ndipo mfupa ukaja kuungana na mfupa na mfupa na mfupa mwingine. Sikia inavyokwenda. Mfupa wa mkono haukwenda kwa mguu, kila mfupa ulienda kwa mfupa mwenzake. Unasema mchungaji, maana yake ni nini? Wewe hiyo addiction yako, hiyo tabia yako, hiyo dhambi yako, hiyo changamoto yako, ulipojaribu kutumia nguvu zako umefika wapi? Ulishindwa. Zaidi sana ulijipatia msongo. Acha Mungu neno lake liende kuchukua mfupa kwa mfupa, maana Mungu anajua mfupa wa mguu ni upi. Wewe ukijaribu utachukua mfupa wa mguu utaupeleka kwenye mkono. Ndio maana kila siku nasema nimejaribu nimeshindwa. Na mimi napenda watu wanaoniambia nimejaribu nimeshindwa. Nikwambie, mimi sipendi kuongea na watu ambao wananiambia bado ninaweza. Utasema mbona sasa unatugeuka? Iko hivi, mtu aliyeshindwa ndiye anayeweza kusaidiwa na Yesu. Maana anasema sasa Bwana nimekwama, toa amri yako, niko tayari kuifuata. Haleluya. Kaanza kuunga, ukaunga. Unapiga picha uko mahali, unaona mamifupa yamejaa kule, kichwa fuvu liko huku, ukiangalia huku kuna mfupa huku. Mimi zamani nilikuwa na ujasiri wa kuangalia mafuvu yote, nilikuwa sina woga wowote. Lakini siku nilipoenda Rwanda nilibadilika kabisa. Kwenye ile eneo la mauaji nikawa tunaingia sehemu ya kwanza, ya pili. Tulifika sehemu ambayo nilishindwa kuendelea, nikamwambia natoka haraka sana. Nilifika eneo ambapo wamekusanya mifupa ya watoto. Kabla hawa waliuawa kwa pamoja. Nilijiuliza wamekosa nini? Lakini Ezekiel ni jasiri, anasema ninaona mfupa mmoja unatembea unakuja kwenye mfupa mwingine, anasema ukaunga, akamata, anasema ndipo nikaona ni mifupa iko hapo. Anasema baada ya hapo nikaona sasa nyama inawekwa juu, ikawekwa juu ya ile mifupa, ikawekwa. Anasema nikatazama mishipa ilikuwa juu yake. Anasema naona hizo hatua zote. Anasema wakati nashangaa, usije ukaomba wewe kuona mtu ambaye ngozi haipo lakini mishipa unaiona. Ezekiel ni jasiri, anasema zoezi naliona, nikaona mishipa iko juu. Anasema wakati naendelea kushangaa, nikaona ghafla ngozi inaanza kufunikwa juu. Sikia nikwambie, wewe uliyekata tamaa ya kimaendeleo, tamaa ya ushindi wa dhambi, tamaa yoyote ya shule, iwe ni chuo, nisikilize. Badiliko ni hatua. Kwa nini? Kwa hatua. Acha kimoja kiunge na kingine, acha kiungane na kingine, hatua kwa hatua. Anasema ndipo akaniambia, mwanadamu, uambie upepo uje. Anasema nami nikauambia upepo, Bwana asema njoo ukaipulizie hii mifupa iweze kuishi. Anasema nami nilipotamka nikasikia upepo, ndipo uhai ukawa ndani. Sikiliza uliyeko hapa nikwambie, leo Bwana anakwenda kupulizia uhai katika utu wako wa ndani ili ufufuke katika wafu. Bwana anakwenda kupulizia pumzi katika ndoa yako inayokaribia kufa au iliyokufa kabisa, kavu, iliyopoteza matumaini, iweze kupata uhai tena. Bwana anakwenda kupulizia pumzi kwa mwanafunzi ambaye amekata tamaa kufaulu tena. Bwana asema nitapulizia tena uhai. Bwana anapulizia uhai kwa mtu ambaye msongo wa mawazo umekamata kichwa chake kiwango ambacho hata wakati mwingine unaangalia hivi, watu wanadhani unasikiliza, lakini akili iko mbali. Nina habari njema kwako. Bwana anakwenda kupulizia pumzi ya uhai upya. Bwana anakwenda kupulizia pumzi ya uhai kwa mgonjwa ambaye madaktari walikuambia haiwezekani. Bwana anasema inawezekana. Pumzi ya uhai.
Pumzi ya uhai kwa mtu aliyechoka. Pumzi ya uhai kwa mtu aliyekata tamaa. Nadhani mliona hii video, maana niliwahi kuipost pia kwenye Instagram na wameshare kwenye magrupu mengi sana video hii ya mwanamama mmoja wa kizungu ambaye alijifungua. Alimuomba sana Mungu ili aweze kumsaidia aweze kupata mtoto. Aliomba sana, aliomba sana. Bwana akampa mtoto. Lakini wakati anamaliza kujifungua pale, manesi wanakuja kumwambia, tunasikitika kukuambia kwamba mtoto wako alifariki muda mrefu sana. Na sababu yake kubwa ni kwamba alichelewa kutoka, kwa hiyo alikosa pumzi. Yule mama akakabidhiwa mtoto wake, akiwa anatolewa pale alishakufa kabisa, na rangi ilishabadilika kabisa. Yule mama akawaambia, msimpeleke mochwari, mleteni kifuani mwangu. Kwa haraka madaktari wakahisi amechanganyikiwa. Yule mama akaweka maiti ya mtoto kifuani. Hii video ukiingia kwenye Instagram yangu ukipekua pekua utaiona niliposti pale. Wakati amemshikilia mtoto wake kifuani, mama alianza kugombana na Mungu kwanza. Akaambia Mungu, ahadi zako ni za kweli, uhai uingie kwa mtoto wangu. Anaomba kwa nguvu, watu wamemzunguka pale. Sasa hapo wana saikolojia wenzangu wanataka kuapply psychology kwenye vitu vya kiroho. Maana wamemzunguka hapo wataalamu wa ubongo wanasema, mwacheni alie ili atoe uchungu wake moyoni. Atakapolia akimaliza atakubali uhalisia kwamba mtoto hayupo. Manesi anasema mtoeni mtoto kifuani mwake. Wataalamu wa psychology wanasema mkimnyang'anya anaweza akarukwa na akili sasa, mwacheni aendelee kulia uchungu toke. Mama analia. Wao wanaongea biology na wengine wanaongea psychology, yeye anaongea nguvu za kiroho. Shule tatu tofauti ambazo hazichangamani. Biology inasema oxygen iliisha, hata rangi imebadilika. Psychology inasema mama yupo kwenye denial period, hakubali kwamba mtoto amekufa. Huku mama kana kwamba anawatazama anasema moyoni, ni mawazo yangu, mngejua niliyemuomba hadi akanipatia mtoto ni mkuu kuliko psychology, ni mkuu kuliko biology. Anang'ang'ana na yeye. Mtu mmoja kwa nasibu ya kibinadamu, nimesema kwa nasibu kibinadamu, ila kwa Mungu hakuna bahati, kila kitu kimepangwa. Haleluya. Mtu mmoja wakati wanampeleka yule mtoto, akawahi kwenye simu yake haraka, akafungua kamera, akaenda kwenye upande wa video, anataka kurekodi video. Si unajua siku hizi kwenye mitandao kila mmoja anataka aonekane ndiye wa kwanza kujua kitu. Yuko pale, yuko busy anarekodi mama anavyolia, anarekodi ili baadaye akaambia, ona, huenda alipanga post, angalieni uchungu. Binadamu hawa jamani. Unamezwa na mamba, badala ya kukuokoa wanapiga selfie. Anarekodi ile tukio, mama kalia, wodi yote ikasikika kelele za mtu anayeomba akisema, uhai uingie kwa mtoto wangu. Mungu, huwezi kuachilia mtoto wangu hivi afe. Mungu, achilia uhai wako. Anaendelea kuomba, anaendelea kuomba. Ghafla wakashangaa, katoto kalikokuwa kamelegea kanaanza kuchezesha mkono, kanaanza kuchezesha mguu, kanaanza kuhema. Wanashangaa, kanaanza kupumua. Manesi wanashikwa na butwa. Ghafla wanashangaa katoto kanaanza kulia. Aliye rekodi akidhani anarekodi kuonyesha mtu ambaye analia sana, akajikuta amerekodi ufufuo wa mtoto mbele ya macho yake. Mimi sijui una mifupa gani ambayo imekauka mpaka umekata tamaa leo. Mimi sijui ni dhambi gani ambayo umeona kana kwamba sasa imekugandamiza chini, ukijaribu kunyanyuka inakupeleka chini. Mimi sijui. Mimi sijui ni ugonjwa gani ambao umeukubali mpaka umeubinafsisha na kufanya wa kwako.
Unabii wa Ezekiel ulikuja kutimia kwa mara ya pili wakati wa Israeli zaidi ya milioni 6 chini ya utawala wa Kinazi wakiwa wanateswa na Adolf Hitler. Majina yao yalibadilishwa mpaka waliandikwa namba katika mikono yao. Wengi wao walikufa kwa njaa, waliona watoto wao wakiwa wamekonda hadi kubaki mifupa. Wengi wao walizikwa kwenye makaburi ya pamoja kama mitaro wakiwa wamemiminwa hapo. Wengi wao walivuliwa mavazi yao ya kawaida wakavalishwa mavazi ya kifungwa. Wengi wao walidanganywa kwamba wanaenda kwenye kikao, kumbe wanaingizwa kwenye chumba chenye gesi, wakafa humo ndani. Waliobaki Wayahudi walimuuliza Mungu, uko wapi e Mungu? Mungu akawajibu kupitia kitabu cha Ezekieli, nitawafufua tena na kuwarudisha katika nchi yenu. Mwaka wa 1948 taifa la Israeli likazaliwa upya wakiwa na bendera yao sawasawa na neno la Bwana. Nami naongea na wewe sasa tunapokwenda kwenye kuomba, nisikilize. Ninajua umechoka, ninajua umepambana sana, ninajua umekata tamaa, ninajua lile jambo unaliona kana kwamba huwezi tena. Nina habari njema kwako, Bwana amekutembelea. Mwache apulize pumzi ya uhai ili ufufuke tena. Ikiwa uko hapo unasema, mchungaji, nina jambo ambalo limesambaratika, natamani Bwana ile kauli yake aiseme kupitia midomo yangu, nianze kutamka baraka ili mifupa iungane na mifupa tena. Kama uko hapa na una jambo ambalo unatamani muujiza utendeke, naomba usimame. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo linakusumbua, unasema katika hili nguvu ya kibinadamu haiwezi, ila Bwana anaweza. Wakati tumesimama namna hii, ukiwa unawaza kuhusu jambo hili na kuomba kwa dakika moja hii, wakati tumesimama namna hiyo, naomba sasa piga picha katika ubongo wako, ona likiwa limekwisha tayari. Haleluya, haleluya, haleluya. Ona uhai, ona Bwana akiunganisha tena biashara iliyosambaratika. Ona Bwana akitengeneza tena ndoa iliyosambaratika. Ona Bwana akitengeneza tena biashara iliyoharibika. Ona Bwana akikushindia dhambi iliyokushinda. Ona kwenye akili yako, ona sasa. Anza kujenga hiyo picha akilini mwako. Jione ukitembea kama mshindi. Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapi?
Yapitayo,
Mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako,
lako
yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga? Je, ya kulengale, mwambie
sumbuko la
watamania ufalme wake, Watamani
Watamani ufalme wake
ya ufa, mwambie Yesu pekee, mwambie,
mwambie
mwambie sumbuko lako yu rafiki amini.
lako
Hakuna rafiki kama ye,
kuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
mwambie Yesu pekee. Fumba macho tunapokwenda kuomba sasa. Na wewe unayetuangalia kwa njia ya television popote ulipo, nina habari njema kwako. Haijalishi uko mbali kiasi gani, na wewe pale ulipo tafuta nafasi nzuri uweze kuomba. Huyu Bwana ambaye tunaongea habari zake anaweza kukugusa popote ulipo. Uko chumbani kwako, uko barabarani, yeye anakuona pale ulipo. Mwambie sumbuko lako, mwambie sasa. Na kuachia dakika moja ya kusema ndani ya moyo wako, jirani yako asisikie. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante maana ukitamka mambo yanakuwa. Tazama mtoto wako aliyesambaratika kiroho. Tazama jinsi ambavyo amechoka kwa sababu kuna mambo ameshindwa kuyaacha. Kuna mambo amepambana nayo ameshindwa kuyatawala. Leo unamtamkia kwamba akaiambie mifupa iungane, na kwa neno lako inaungana sasa. Tazama biashara iliyosambaratika, tazama ndoa iliyosambaratika, tazama ajira iliyosambaratika, tazama familia iliyosambaratika, unganisha tena. Tazama afya iliyosambaratika, tenda muujiza wa kuunganisha tena. Yesu, tazama machozi yale ya moyoni. Tazama mzazi yule anayeomba kwa ajili ya mtoto wake. Tazama mtoto yule anayeomba kwa ajili ya ndugu yake, kwa ajili ya dada yake, kwa ajili ya mzazi, kwa ajili ya rafiki wa karibu. Tazama yule ambaye analia kwa ajili yake mwenyewe. Mtamkie kushinda sasa. Kila mmoja kwa hitaji lake, mpatie kuinuka tena. Badala ya kuona kushindwa, akaone kushinda. Badala ya kuona mifupa, akaone jeshi kubwa. Badala ya kuona kuanguka, akaone kuinuka. Rejesha tumaini kwa aliyekata tamaa, mshikilie ukamuinue tena. Na kila unayemuinua mkumbushe sifa na utukufu avirudishe kwako. Tulete tena mchana tukaisikie sauti yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.